Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amesisitiza sana matumizi ya teknolojia habari ya mawasiliano. Kwa sasa mitaala au teknolojia au masomo ya teknolojia yanaanza kufundishwa kuanzia ngazi ya elimu ya awali all the way mpaka chuo kikuu. Lengo ni kuhakikisha kwamba fursa hii pia inaleta mapinduzi katika elimu ya Tanzania. Kama tunavyofahamu pia kwamba elimu yetu sasa hivi inalenga zaidi kutoa graduates wenye ujuzi, yani wenye umahiri katika kila level. Kwa hiyo pamoja na kusisitiza hilo, mojawapo ya tool ambayo ni ya muhimu sana ni kuhakikisha tunatumia fursa ya teknolojia ya habari na mawasiliano kuhakikisha kwamba mahili hizo ambazo zimetajwa, basi mchango pia wa teknolojia ya habari na mawasiliano unaonekana na unatumika ili kuweza kuwawezesha graduates wetu kupitia kwa walimu mahiri waliopewa maarifa na skills mbalimbali za kuweza kutumia teknolojia ili kuweza kumsaidia mwanafunzi kufikia mahiri ambazo za karne ya 21. Serikali kwa kushirikiana na Airtel Foundation pamoja na UNICEF, wao wamezero-rate, yani wameufanya mfumo wa maktaba mtandao uweze kutumika bure na walimu wa Tanzania, kwamba unapokuwa tu na SIM card yako, gadget yote ile ambayo ina SIM card, basi unapo access huu mfumo, kusiwe na sehemu ya mwalimu kutumia kifurushi chake kujiunga kwenye bando, aweze kuaccess maudhui hayo, lakini pia kuwaongoza wanafunzi kuweza kuaccess maudhui hayo bure wakiwepo shuleni, lakini pia hata wakiwepo nyumbani kama wanatumia SIM card za Airtel.
Huu ni mradi ambao tunashirikiana na serikali unaitwa Airtel SmartWASOMI. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha shule za sekondari na mtandao wa Airtel bure zaidi ya shule 3,000, na hivi tunavyoongea leo hii tayari tumeshafikia shule 4,000, shule 400, shule 400 tayari zimeunganishwa na mtandao wetu, na walimu ambao tunaona hapa ni walimu wa Dar es Salaam kwenye baadhi ya shule ambazo tumezifungia, tukijaribu kuwajengea uwezo ili waweze kuendelea kutumia vifaa vile na kuweza kuingia katika maktaba mtandao ya Shule Direct pamoja na TAI, ambao ndio ambao tumezero rate kwa ruhusa ya Wizara ya Elimu ili wanafunzi na walimu waweze kupata ujifunzaji bure. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana, na leo tumeanzia hapa. Mara baada ya hapa Dar es Salaam tutakwenda Zanzibar, baada ya Zanzibar tutakwenda Dodoma, baada ya Dodoma tutakwenda Mbeya, na tutakuwa tukifanya mafunzo haya kufikia mikoa yote. Kwa hiyo tunaomba wale wadau wetu UNICEF, tunawashukuru Airtel Foundation kwa jinsi ambavyo wamegharamia mradi huu kutoa data ya bure kwa ajili ya wanafunzi na walimu kuweza kujifunza. Basi Watanzania wenzetu ambao ni walimu pamoja na wanafunzi waone umuhimu wa kutumia data hii kuweza kujifunza zaidi.
Itatuwezesha sisi kama walimu kuweza kuaccess material mbalimbali kupitia mtandao. Miongoni mwa jambo kubwa sana ambalo litawawezesha wanafunzi kukidhi usomaji wao katika teknolojia ni kwamba hii itatuwezesha sisi kufungua material mbalimbali katika mtandao ambayo itawafanya wanafunzi wengi waweze kuwa na kumbukumbu, kwa sababu tumeshagundua kwamba jinsi teknolojia inavyokwenda kasi, vijana wetu wanapenda sana kujifunza kupitia teknolojia. Kwa hiyo hii itawasaidia wao pia kuwa na kumbukumbu ya muda mrefu, kwa sababu watakuwa wanaweza kujifunza kwa kuona.
Airtel SmartWASOMI shuleni kwangu hiyo programu imefungwa, na binafsi kama mwalimu wa science darasa la 4 inanisaidia kupakua material mbalimbali, vile vile pia inanisaidia kupata zana mbalimbali, mfano kama mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, nikipakua pale naiona na wanafunzi wanaweza wakajifunza vizuri kabisa, na wanafunzi wangu wanapata material pia kwa kuwaonesha jinsi ya kupakua na wanafanya hivyo.